May the Lord bless you so much.
Kumbuke Sadako na Bwana awabariki sana.
I'll not be able to give any more song requests because our brother is just here. And what we're going to do, I've just been allowed by our brother to give just one testimony of a young boy.
Sitaweza kupeana nafasi ya wimbo. Nimeruhusiwa nipeane nafasi ya ushuhuda.
Yeah, maybe Brother Manu. Yeah, there's a brother that Brother Kariuki asked me to can give the chance.
Kuna ndugu brother ndugu Karika aliniuliza nipee nafasi.
I'll give him just the time. And as I talked to him, I told him I'll just give him like 5 minutes.
Nitampatia. Nimeongea naye nikamwambia nitakupa kama dakika 5.
Yeah, but before that, Brother Njoroge from Naivasha,
Kabla ya hiyo, kuna ndugu Njoroge kutoka Naivasha.
I've just been asked to request you to come back and just for your testimony and just tell us what happened on Sunday.
Nimeuliza uje utupatie ushuhuda wako, tuambie kile kilifanyika Jumapili usiku.
That Sunday. Yes. Yes, hiyo Jumapili.
God bless you.
Bwana awabariki.
Sikuweza kumaliza, niliharakishwa kidogo na brother.
I did not finish because I was
Sasa siku ile kulikuwa on 15th
though that day it was on 15th October,
October when we were in our church,
wakati tulikuwa kanisani mwetu,
wakati nilikuwa tunaomba sana,
and then we were praying so much.
nikasikia tu kitu kuja kutoka hapa, tunasikia mwili yote kama sijui ni nini, alafu nikasikia furaha nyingine kali sana.
I felt something coming like this, and then I felt a lot of joy.
I was lost in prayers
Nikapotea katika maombi
deeply sana sana sana, na kilio nyingi sana kutoka kwa roho.
with a lot of cries from the heart.
Alafu nikasikia kama tu ni mkono inanishikilia.
Then I heard there was a hand holding me.
Kutoka hapo sikujua ni nini ili happen.
From there, I didn't really know what happened.
I found myself screaming, crying with a lot of joy.
I found myself shouting, crying, na furaha nyingi sana.
Nikasikia wakati presence ya Roho Mtakatifu hakika huwezi shindwa, lazima unahisi ile kitu ile imefanya nini, imefanyika kwako.
When the presence of Holy Spirit, you feel that something has happened to you.
Na nilisikia tu alafu na raha ingine nzuri sana,
I felt a lot of joy.
happiness. Kila kitu kikakuwa ni sawa.
Everything was okay.
Na mimi vile ningesema
So what I could like to say,
tuna zawadi nzuri sana hapa kwa hawa watu wetu. Tafadhali our pastors,
we have a good word here with our pastor.
yoyote anasikizio hii masikio ya roho na masikio na macho ya kiroho.
Whoever has ears and eyes from the heart,
Oh yes, kama mngekuwa tunafuata vile brother Kariuki na brother sisi vile wanatuambia juu wanafuata vile brother Moha alikuwa anafanya nini?
if we follow what Brother Kariuki and Brother Sydney are telling us, because they are following what Brother
Na tuochi hawa watu vile wanatuambia, tafadhali tafadhalini. Please please, tuko na zawadi mzuri sana hapa.
We have a good reward here.
Na Mungu awabariki sana.
And God bless you.
Na mtuendeleze vile juu najua nyinyi ndio mtatutayarisha kurudi kwa Yesu kwa his second coming kwa bride wa hawa Gentiles.
It is you who will prepare us for the second coming of Christ. Yeah.
Kanisa hili ndilo litatoa, hatuna wasiwasi. We are 100% sure.
And you have no worry.
Hapo ndio tuko. God bless you.
God bless you. Bwana awabariki.
Mimi nitaenda, sitakaa sana juu narudi Naivasha.
I'll not stay long because I'm going back to Naivasha.
Simlitume salamu watu wetu. Na God willing tutawaalika huko.
Na Mungu akipenda, we shall welcome you there.
Tuna hiyo kiu ya tuwaone.
We shall invite you there.
God bless you. Wakati moja ni mimi ulipigia simu wakati tulikuwa na mazishi huko.
You called me when you had a funeral service there.
Kwa sister Beth. Unakumbuka wakati ule?
You remember that time?
Ningetaja hiyo kitu kidogo tu hapa. What happened? Ni aniruhusu tu. Sisi tulikuwa tunafikiria, tulikuwa tunahisi huyu atakuja kuombea sister mahali sisi tunaombea nini?
We were thinking
Tunaombea hapo Naivasha.
he was coming to pray for our sister. We worship there at Naivasha.
We fellowship there.
Katika hali hiyo,
In that situation,
Brother Kariuki hajui namba yetu.
Brother Kariuki doesn't have our contacts.
Ile brother wa huyo sister Wanjiru, Sister Nancy mahali tunaombea.
The brother of the sister where the place where we fellowship.
Sijui ilikuwa by what coincidence. Brother akatuma pesa.
We don't know how it happened, but the brother sent money.
Akatuma pesa kwa ati ni ya mazishi.
He sent money for the funeral.
Sasa sisi tulifikiria tu ni kawaida tu kujua, hata sisi tulikuwa
We just thought it was normal. We had a funeral.
na mazishi hiyo. Alafu sasa kuangalia tukakaa tu siku kadhaa.
And then we were there for some days.
Alafu brother akatupigia simu akasema ametuma pesa
And then brother called and said he had sent money wrongly.
kwa makosa. Yule brother Wairegi tulikuwa na yeye huko.
We were with Brother Regi.
Tukamwambia pigia huyu mtu simu ndio tumrudishie pesa ya pesa.
I told him, call this man so that we can return him his money, refund him his money.
Huyo kupiga namba na anasema si ni ya brother Kariuki.
Calling the number, he said, this is Brother Kariuki's number.
Sasa ile tulishindwa sasa, ala, huyu ndio tulikuwa tunataja akuja tuhubirie nini?
And then we said, this is the one we were waiting to come and preach in the funeral.
Atuhubirie. Na unasikia ametuma pesa. Huyo jamaa brother ya huyo mwenye alikuwa amekufa sio nini? Sio muaminifu, sio muaminio.
And then the brother of the deceased was not a believer.
Hiyo wakati nisikia hiyo nilishiriki tu nikamwambia unajua huyu ndio pastor wetu tulikuwa tunasema jana atafanya nini?
When I heard that, I said, this is our pastor. We were saying he will come and preach in the funeral.
Mnaona vile God works things out, eh? Alituma tu bila na alafu hiyo kitu nikasema tu siku moja lazima nitaconfess hiyo.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi yake. I said one day I must confess that.
Sijui tulikuwa kwani huyu mtu anatuona ama ni nini jamani?
What's happened?
Anatuma pesa na hana namba yetu.
This man is seeing us. Sending money, he doesn't have our contact.
Hiyo kitu hata tulistuka sana kuona anatuma pesa alafu ni yeye tulikuwa tunamtaja jana na hana namba ya huyo mtu.
Yeah, we were surprised. We were surprised because he did not have the number of that other man.
Nikasema tu hiyo siku moja God willing lazima nitaisema na nitasema hiyo testimony.
And I said one day I will share that testimony.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Iko vile alifanya na tukaongea. Na Mungu akubariki sana na Mungu vile mnaenda.
There's something he did and we talked. The way you
Wacheni niwaambie iko kitu hapa.
are going,
Oi, iko kitu hapa.
there is something here.
Something is here.
Something is here.
Please, something is here.
Something is here. Kuna kitu hapa.
Yeah, na mwenye amefuata vile pastor alikuwa anaenda huko before his death, eh?
Kabla ya mchungaji kutuaga, Brother Mugo,
Brother Mugo, ukishikanisha hiyo mahubiri na ya hawa,
if you connect his preaching with this,
we are 100% on the right track.
we are tuko 100% tuko kwenye njia.
Yeah, na Mungu atatenda mambo mengi sana.
And God will do great things.
Tafadhalini tuombe honestly, honestly, honestly.
Please, pray hard.
Kupea, just believe, only believe.
Amini tu.
Ukibelieve tu kila kitu inafanya nini?
When you believe, everything will be right.
Kama jana mimi hata nasema sikuwa na fare ya kukuja.
Even me, yesterday I did not have fare to come here.
Lakini nikasikia tu lazima nihudhurie hii
Then I felt I must attend that meeting.
mkutano. Iko sister moja tu akasema lazima utafanya nini?
And then there was one sister that said, you must go.
Utaenda. Nikasema hiyo mkutano ya pastor lazima nihudhurie.
I said that meeting of Brother Kariuki I must attend.
I was here last time when you were here, lakini siku nini? Nilikuwa tumetoka Naivasha.
Nilikuwa hapa wakati hiyo, mara hiyo ingine tulikuwa hapa.
Lakini tuko na zawadi hapa.
But we have
Na Mungu awabariki sana, awabariki.
a gift here. We have a gift here. God bless you.
God bless you so much. Nitapeana just this. If this was ilipatikana kwa parking, kama ni yako utaichukua.
This was found in the parking. If it is yours, you can pick it.
Just before our brother here speaks, that brother said something about Pastor Mugo.
Kabla ndugu yetu hapa hajanena, huyo ndugu alisema kitu.
I was talking to somebody that before Pastor Mugo left, you remember there's a meeting he had said he'll talk about something to the 50-year-olds and the rest.
Nilikuwa nanena na mtu kabla ndugu Mugo hajatuacha, kuna mkutano alinena kuhusu kitu kuhusu wale wa miaka 50 kwenda juu,
You remember there's some, the young brothers who are married, we were called in a meeting in Nakuru.
wale wachanga walioa, kuna mkutano.
There's a meeting that he started with us. And then he said he'll be meeting the older people.
Alafu akasema atakutana na wazee.
This is what he said. He said because he knows there are many things happening in our midst.
Alafu akasema hivi, akasema kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika miongoni mwetu,
And he told us, brothers, you cannot pray in the house when those things are happening and have to tell you these things.
akatuambia
If you remember, he said those. And he said he'll be organizing that meeting.
sema mtengeneze mkutano huo, mpange mkutano huo.
And now, God is now doing it for us.
Sasa Mungu anafanya.
God bless you.
God bless you.
Mungu awabariki.
Nilikuwa nataka nielezee kidogo Kuna kitu brother alikuwa anataka kuelezea na mimi ndiye naishi na yeye.
I wanted to explain a little because I'm the one who is living with her.
Venye Mungu alimuongoza,
Oh, with him, sorry.
venye Mungu alimuongoza akaletwa kwangu.
The way God led him and he was brought to my place.
Sasa mimi mama yake tulikuwa tunajuana na yeye pahali tunaishi.
Her mother, we knew one another where we were living.
Na last year mwezi wa 11
Last year, November, she died.
alikufa. So tulikuwa hawa walikuwa wanakuja kutembea kwetu, tulikuwa tunajuana nao, so walikuwa wanakuja na watoto wake wanatembea kwetu.
So they were coming, the late were coming with her children to my place and the visitors.
Sasa venye alikufa,
Then when she died,
tukaanza kuongea na hawa watoto, tulikuwa tunaongea nao, then baba yake tulikuwa tunajuana naye, lakini hiyo wakati wa matanga ndio tulijuana na wao, tukaanza kuongea juu watoto walikuwa rafiki zetu, mama yao.
then we started talking with these children. And during the funeral of the mother, we knew, we get to know one another with the father of the children.
Siku moja tukaongea mambo ya Mungu.
We talked about the things of God.
Huyu mtoto sasa venye tulikuwa tunaongea mambo ya Mungu nikiwashuhudia,
This child, when I was testifying to them the things of God,
akasema unajua mimi mama yangu aliniambia nisiwahi enda kanisa ingine na siwezi taka akasirike.
he said, my mother told me that I should never go to any church, any other church, because I don't want to get her angry.
Sasa mimi niliambia Mungu na moyo wangu, Mungu tu wewe ndio unajua, kwa sababu mama yake alimwambia, lakini wewe tu ndio unaweza msaidia hiyo kitu akuone tu, aone Mungu maneno yenye namwambia.
So me, I told God with my heart, you help the boy because his mother told him, and you are the only one who can help him to see you.
Hata sikuwa najua ataamini.
I didn't think he will believe.
Sasa ika happen baba yake anaishi mbali, ikafika pahali sasa hata watoto watahama waende na baba yake.
So it happened, the father lives from, the father stays far.
Venye walienda Mau Narok, shule kama zimefungwa,
And then they went to Mau Narok. When the school were closed,
na wakakuja kwetu wakalala siku moja ndio wahame waende huko Mau Narok.
they came to a place and they spent a night so that they can go the following day.
Sasa venye alienda akakosa shule ya huyu, wako wawili, kuna mdogo wa 8 years na huyu.
The way he went, so there is a younger one, this one and the younger one.
Akaenda akakosa shule huko.
So they missed school there. They did not find a school there.
Hata tukuwa tunajuana na yeye sana. So hawa mara ya kwanza walikuwa wanakaa na kuna aunties wake wanakaa karibu kwenye tunaishi.
So they were sometimes like they were living with their aunts who were living close, who are our neighbors.
Na wakati walikuwa wanahama wakinielezea auntie yake, auntie zao is like walikataa kukaa na walikuwa wameambiana tukienda tukose shule tutarudi mtuangalilie mtoto. I think wakasema
And the way he told me is that their aunt did not want to live with them.
kama huleti wote wawili we usilete hata mmoja. So baba yake
So their father
akaenda huko ati akapoteza simu, alikuwa na namba zetu. Sasa hakuwa na simu.
lost his phones. He did not have our contacts.
Wakati tulikuwa tunatoka meetings za Parisa,
So when we were coming from the Palisa meetings,
my husband akanipigia simu akaniambia huku tuko na wageni.
my husband called me.
Nikamuuliza wagani?
You have visitors.
Akaniambia baba Evans.
Which visitors?
Hata hakuwa ameripoti kwetu, anarudi analeta mtoto kwetu.
The father of Evans, he did not report that he was bringing the child to our home.
Sijui ni confidence gani alipata na sisi akatuletea mtoto na akatuaminia ndiye akuje asomee kwetu, akatuomba ruhusa ati tukae na yeye for 2 months.
He asked us to stay with the boy, to
Tukae na yeye for hii term.
stay with the boy this term for 2 months.
Tukae na yeye for 2 months. Then hii term ikiisha
Then when this term ends,
atamkujia.
he will come for him.
Akamwambia, wakaongea na brother wakakubaliana,
So they talked to the brother and they agreed.
wakasema ni sawa.
They said it's okay.
Kijana akaacha, tukaulizana sasa atakuwa akienda kanisa wapi?
Then we asked one another, where will he be going to church?
Baba yake akasema penye tu atataka, kama atataka kurudi kwenye walikuwa naenda Pefa ni sawa. Kama
The father said, if he want to go back where they used to go to Pefa, it's okay.
sasa Sunday ya kwanza nikauliza Evans, Evans tutaenda kwetu ama unataka aje?
So the first Sunday,
Akaniambia
I asked Evans, will you go to our fellowship or what will you do? He said, I'll go.
Akaniambia ataenda Pefa, nikamwambia ni sawa.
Oh, he said he will go to Pefa.
Si tukaenda meetings,
So we went to meetings.
tukarudi home jioni, tukapata yeye alitokea saa 7 na akakaa.
Okay, we came home, back home, and then we found him. He has come already, also come home.
Mi nikasikia tu nitamwambia mambo za Mungu na Mungu venye huwa anapea mtu roho yake.
So I felt to tell him, to testify to him the things of God.
Sasa venye nikakuwa convinced, kuna mkutano nilikuwa nime download What is Eternal Life.
So there was a meeting I downloaded, What is Eternal Life?
Tukaongea mambo, tulikuwa tumeongea mambo mingi hata venye hizi Biblia nini, Biblia mzuri ni King James, nikamwambia.
So we were talking a lot of things like the King James, the good Bible.
Then alikuwa na good news.
He had a good news Bible.
Sasa venye tuliongea na yeye nikampatia hiyo mkutano, nikamwambia Evans, shika hii mkutano usikilize.
So when we were talking, I gave him to listen to that meeting.
Akasikiliza.
He listened.
Wakati alikuwa anasikiliza, mtoto alikuwa machozi yake nilikuwa naiona tu hapa, lakini nasema acha tu Mungu adeal na yeye.
When he was listening, I was seeing the boy crying. Let God deal with him.
Akamaliza mkutano na akaniambia auntie, huwa ananiita auntie, auntie,
So he finished listening and then he said, Aunt,
venye tu ulikuwa unaniambia ndivyo tu Mungu ndio Mungu amenena hapa.
the way you used to tell me is exactly the way God is speaking, is talking, is speaking here.
Nikamwambia hiyo ndio ukweli.
I told him that that is the truth.
Venye alienda kulala,
So when he went to sleep,
ni kama hiyo maneno ni kama ilichoma moyo wake, alikuwa anakaa analia anafanya hivyo.
it's like those words are what they were, they went deep into his heart, like he was panting.
Sasa Monday akaniambia ati, sasa akaniambia auntie, unajua hiyo maneno nilisikia, nilienda tu nikifikiria nikienda shule.
Monday. So he told me, and those words that I've heard, I just went thinking about them on my way to school.
Hata akaniambia ati hata nilikuwa na kuna ile wimbo inasemaga Bwana usehemu yangu. Nikamwambia yeye hiyo ndio sehemu yake Mungu
Then there is that song that said, thou art my everlasting portion.
Akaenda hivyo. Sasa kutoka hapo amekuwa akiona mambo mingi.
So he has been going through a lot.
Akasema anataka kutestify.
He said he wanted to testify.
Ni mambo mingi imefanyika, hata yeye ndiye ananiambia auntie, uniamshe saa 9 uniite tuombe na Mungu atatujaza.
And he has been going through a lot, and then he asked me to wake me up at 3 a.m. He can pray God to fill me.
Hata akienda shule amekuwa akichallenge hadi walimu, hadi alikuwa anauliza ati John the Baptist na Yesu nani alikuwa mbele? Teacher sasa ni mwalimu, anaambia mwalimu, anauliza mwalimu hivyo.
So he used to ask his teacher, between John the Baptist and Jesus, who came first?
Hadi anamsomea ile maandiko inasema unto us a child is born.
And then he could read those scriptures in Isaiah 9.
Mwalimu anamwambia Evans, enda Bible study, wacha kutuletea mambo yako.
And the teacher could tell him, Evans, you go to Bible school, don't bring us your things here.
Sasa nikamwambia hata ukienda shule unaenda unainama kama wanaume unainama, si umejua Mungu ni mmoja si watatu.
And then if you go to school, you just bow and pray because you know God is one, not three.
Unainama unajiombea, Mungu atakusikia. Sasa juu alipenda hii wimbo inaitwa In the Good Old Fashioned Way. Anashindaga akikuja kwa nyumba, hiyo ndio wimbo anaimba.
So he loves so much this song in the good old-fashioned way, and he sings it in the house.
Hata akiwa shule wengine wakiimba nyimbo zingine yeye wanasema Evans, wewe ni kama umeharibika kichwa. Anaimbaga sasa anapiga makoti adance na wale wengine.
So when he's in school and he doesn't sing the song others sing.
Sasa kuna mambo yenye amekuwa akiona, namwambia tu anaona, namwambia wewe mwambie tu akuje ndani, usimuone tu. Hata saa zingine anaenda kwa bafu na anaogopa, ananiambia auntie, mimi sitaingia huko, kuna mtu nimeona mtu ako white, ako na nguo za white amejifunikia na naogopa.
So sometimes when he go to the bathroom, he tells me, I can't go alone there. I've seen someone who is dressed in white and I fear.
Na naamini ni Mungu alimuita.
Now, I believe God called him.
Na hata hiyo siku yenye alisikiliza hiyo mkutano ya What is Eternal Life, the following meetings tulienda Chemelil, nikawaacha nyumbani, nikadhani ataenda Pefa.
Even that day when he was listening to that message, the following meet, I went to Chemelil. I left him at home.
Hakukuwa na mtu mkubwa nyumbani
So there was nobody who was of age at home.
wa kumpeleka na hakuwa ameenda kanisani Thika.
And he never went to church in Thika.
So mimi nikadhani venye alisikia labda yuko convinced, nikamwacha, sisi tukaenda meetings Chemelil, tukawaacha nyumbani.
So I thought, we went to meetings in Chemelil, we left them at home.
Nikapata aliniambia mimi sitarudi hata hiyo Pefa si kwetu.
So when I came back home, he told me, I'm not going to Pefa again.
Huko si kwetu, sitarudi huko. Huku nimepata ukweli.
That is not where I belong.
Na hata ile mambo mama yake alikuwa amemwambia ati usiwahi toka hii Pefa ilimtoka kabisa, hata afikiria.
And even the things that his mother told him that never get out of this Pefa, they are no longer in his mind.
Anasema mimi nataka Mungu anipe Roho Mtakatifu niende tuonane.
Me, I want God to fill me with the Holy Spirit.
Niende tuonane na Brother Branham na Brother Mugo, na anasema brother Anasema Brother Branham ndiye role model wake, anataka kujua more about him.
I go and meet with Brother Branham and Brother Mugo. He said his Brother Branham is his role model.
Acha atestify.
God bless you.
Bwana Mungu awabariki.
God has been good to me so much.
Mungu amekuwa mwema sana kwangu.
And I have no words to tell how he has done for me.
Sina maneno ya kusema yale amenitendea.
I would like to tell you a short story how God called me and how he brought me to this church and how I have known him.
Ningetaka kuwapatia hadithi kidogo jinsi Mungu ameniita na vile amenileta kanisa hili.
God loves us so very much.
Mungu anatupenda sana.
If it is not hauna maneno ya kuelezea upendo wa Mungu kama unaweza drain the ocean dry.
You have no words to tell the love of God.
God is so holy. Alitoka huko kwa kiti yake, akakuja, akakufia juu ya dhambi zako, juu ya dhambi zako.
God, Mungu ni mtakatifu. He came down because of our sins.
Hakuna mtu nua akukufia dhambi zako, ni yeye alikuona huko juu, anakupenda zaidi, anakupenda zaidi.
No man died for our sins. It is him who came down and died for our sins because he loves us so much.
Hata hakuna binadamu kwa hii dunia anakupenda kushinda Yesu. I'd like to tell you how God he has shown me.
Nataka kuambia vile Mungu amenionyesha.
When our sister Esther Itotia told me that how God is and how I should receive eternal life, now I became interested to that story.
Vile dada Itotia aliniambia na vile Mungu alivyo na vile anafaa kupokea uzima wa milele.
So I was praying that one day
Nilivutiwa na hayo maneno.
when we are at the assembly while we are praying our Father's prayer.
Wakati tulikuwa kwa gwaride tukiomba ile ombi la Bwana,
So when we closed our eyes, I saw, like, you see when you are in an assemble, uko kwa gwaride, si ndio?
wakati tulifunga macho yetu, unaona kama mmesanyana pale pale kwa
Hii side nilikuwa naona watu wanakaa na hapa ndani kuna waka
pale. At this side, like at this side I can see people, and then here in the chest there was
light, light, more light, and like they were trying to communicate, eh?
light. It was shining. Like, ni kama wanataka kuelezea jambo fulani.
This side I was seeing them. In front I saw a very big thing that it was created by God.
Ningeona mbele yangu kitu kubwa sana ambayo imeumbwa na Mungu.
Na huku chini kulikuwa mawingu tupu, mawingu tupu.
And down here it was clouds.
And then I opened my eyes and then I did not saw that again.
Na nikafungua macho yangu sikuona hiyo tena.
So when you continue like this, when Brother Alfred was preaching here that the kingdom of God is taken by force.
Tulipoendelea hivi na ndugu Alfred alikuwa akihubiri ya kwamba ufalme wa Mungu huchukuliwa na nguvu.
So while I was praying, I saw that I was standing on the air.
Wakati nilikuwa naomba, nikaona nilikuwa nimesimama kwa hewa.
When I was looking up, I saw that like there was a big golden door.
Wakati nilikuwa naangalia juu nikaona kama kuna mlango wa dhahabu kubwa.
And angels were arranging themselves while climbing up.
Alafu malaika walikuwa wamejipanga wakipanda.
And then I did not saw that.
Na sikuona tena.
And then I was brought to another vision where I saw two angels were standing before me.
Alafu nikakuja kwa ono lingine. Nikaona malaika wawili wamesimama mbele yangu.
In between them, there was a star, there was a star, there was a star.
Katikati yao kuna nyota. Kulikuwa na nyota.
And then I looked around them, and I was seeing them standing here looking at me when there was a star in between them.
Ningeona wakiniangalia na kulikuwa na nyota kati yao, katikati yao.
And then I did not saw that, I just opened my eyes.
And then nikafungua macho yangu sikuona tena.
While I continued like that,
Nilipoendelea hivyo,
now it was yesterday.
sasa ilikuwa jana.
No, the day before yesterday,
Hiyo siku nyingine kabla ya jana.
where Sister Itotia showed me the testimony of his sister, how God filled him, and why I was looking to the meetings of
Vile dada Itotia aliniambia ushuhuda wa dada yake vile Mungu alimjaza
Brother Mugo.
kwa mkutano wa ndugu Mugo.
So when I was, that thing burned me. And then Sister Itotia went outside to get some food stuff.
Hiyo kitu ikanichoma moyo. Alafu wakati dada Itotia alienda kutafuta chakula,
I went to the toilet and then I knelt down and then I started praying.
nikaenda kwa choo, nikapiga magoti alafu nikaanza kuomba.
While I was praying, I felt somebody was walking behind me.
Wakati nilikuwa naomba, nikahisi kuna mtu alikuwa anatembea nyuma yangu.
So me, I became fearful.
Mimi nikaogopa.
So I went to the sitting room to sit with my other siblings
Nikaenda kwa chumba sebuleni kukaa na watoto wengine
because I was afraid.
kwa sababu nilikuwa nimeogopa.
And then we went to sleep.
Alafu tukaenda tukalala.
And then I had an alarm.
Alafu nikaamshwa na hiyo kengele ya saa,
And then I started praying.
nikaanza kuomba.
While I was praying, I saw like a person who was white, a white, pure white, pure white.
Wakati nilikuwa naomba, nikaona mtu alikuwa mweupe mweupe kabisa.
And he was like, he was ready to give me something.
Alafu alikuwa tayari kunipea kitu.
He was like ready to give me something.
Alikuwa tayari kunipatia kitu.
Then me, I continue praying.
Mimi nikaendelea kuomba.
And then I still continued seeing that person trying to give me something.
Nikaendelea kuona huyo mtu anataka kunipatia kitu.
Then I said amen.
Nikasema amina.
And then that person left.
Alafu huyo mtu akaondoka.
So while we are coming on Saturday, on yesterday to this meeting,
So jana tukija mkutano huu,
while we were on the matatu trying to take off for the journey,
wakati tulikuwa tunaingia matatu ndio tukuje hapa kanisa, hapa mkutano, ndani ya moyo wangu
in my heart, I felt like somebody was walking inside.
nahisi kama kuna mtu anatembea ndani.
Walking inside, and how he was stepping, it was like my heart was like fluffy, fluffy.
Alafu vile alikuwa anatembea ni kama roho yangu ilikuwa ina
It was fluffy.
fluffy sponge yani.
Yeah, fluffy.
Najaribu kueleza hiyo.
And then we came all that way, and then we arrived.
Ni kama mto. Alafu tukakuja
We came all that way, and then we arrived at the church.
hivyo tukafika kanisani.
So after that,
Baada ya hiyo,
when we were listening to the meetings,
kati tulikuwa tunasikiliza mikutano,
and then people went to the break,
watu wakaenda pumziko, tukarudi, tukaendelea na mkutano.
and then we came back, we continued with the meeting. Now people were preparing themselves to go home.
Alafu watu walikuwa wanajitayarisha kwenda nyumbani.
And then me, I prayed.
Mimi nikaomba.
And then while I was praying, I saw a lot of people who were wearing white, and Brother Mugo was with me there.
Alafu ni wakati nilikuwa naomba,
Brother Mugo was holding my hand.
nikaona watu wengi wamevaa nyeupe, na ndugu Mugo alikuwa pale ameshikilia mkono wangu.
And he was telling me,
Alikuwa ananiambia, ndugu,
"Brother, bow down.
inama.
Because who is in front of us, he is the Almighty One, and there's no one like him."
Kwa sababu mwenye yuko mbele yetu ni mkuu na ni Mwenyezi Mungu na hakuna mwingine kama yeye.
And that thing ended like that, and then I finished my prayer.
Alafu nikaendelea hivyo nikamaliza maombi yangu.
I would just like to tell you that God loves us so very much.
Ningependa kuambia Mungu anatupenda sana.
I was a lost lamb.
Nilikuwa mwanakondoo amepotea.
He left the others
Aliakaacha wengine.
so that he could come and look for me.
Na sasa angenitafuta.
I just thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. You are so much.
Amen.
Yes, he is faithful. Amen. He is faithful. Amen.
Amen, amen. That thing that you are being given,
Hiyo kitu ambayo ulikuwa unapewa,
he is going to give you.
alifurahia kukupea.
Hiyo kitu alikuwa anakukabidhi atakupatia.
Itabidi
Na hiyo kitu ni Roho Mtakatifu.
that thing is the Holy Spirit.
Ni hiyo ujumbe ya kwanza ulisikia
The first message you heard,
kuhusu eternal life.
it was about eternal life.
Kwa sababu hiyo ndio tumeitiwa.
That is what we are called for.
Ni kweli aliwacha zile 99,
He left the 99
akuja kutafuta hiyo moja ilikuwa imepotea.
to go and look after that one that was lost.
Na hiyo moja ilikuwa imepotea ni wewe na mimi.
And that one that was lost was you and me.
Na kila akipata moja imepotea,
Every time he gets one who was lost,
anaitumia mchungaji,
he uses the pastor.
kwa sababu kupitia mchungaji ndio anaitafuta, si ni kweli?
Because through the pastor, that is how he searches his sheep.
Mchungaji anakuja anaongea neno ambalo amewekwa ndani ya moyo wake na Mungu.
The pastor comes and speaks the word that is placed in his heart by God.
Naye unaketi mahali pale unasikiza,
Then you sit somewhere there and listen.
unaweza kujiidentify wewe ni wa nani.
And then you identify yourself where you belong.
Unakuja kugundua yeye ndio huyo mwanakondoo alikuwa amepotea.
Then you realize you are the lost lamb.
Na ukikuja njia ya Mungu naye anakujaza Roho Mtakatifu.
And then when you come to the way of God, God fills you with the Holy Spirit.
Amen, amen. Ndio sababu tumeitwa.
That's why we are called.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu na ndugu wengine wafanyikazi pamoja na yeye.
We want to thank God because of our brother and another brother who is a co-worker with him.
Si wamekuwa msaada mkubwa kwetu.
They are of a great help to us.
Tuna maneno ya kutosha. Unajua ni Mungu anatunenea, Anatupenda sana.
We lack words. No, God is speaking to us. He loves us.
Amewatuma kwa kusudi.
He has sent them for us for a purpose.
Nasi tumeketi hapa kwa kusudi la Mungu.
And we are seated here for a purpose.
Sasa mkutano hii nyingine Brother Alfred itakuwa tarehe 24 na 25.
So the other meeting for Brother Alfred will be 24th and 25th this month.
Mahali hapa hapa.
This place.
Mahali hapa hapa.
This place.
So mkienda nyumbani mwende salamu zetu.
So when you go back home, take our greetings.
Naweza ongea mingi. Kuna huyo ndugu wa hiyo kanisa ya Naivasha.
Before I talk a lot, there is that brother of the church in Naivasha.
Wakati tulianza live stream ni mimi ndio nilinunua vyombo na nikapeleka mahali pale.
When we started live streaming, I bought the instrument and took them there.
It's a small church ya watu sijui ni watano sita hapo hivyo.
There's a small church of 5, 6.
Na Mungu amekuwa akiwatembelea pale.
And God has been visiting them.
Kwa sababu Mungu anatembelea a single person, an individual, bora moyo wako uko mzuri. Si ni kweli?
God even visits individuals as long as your heart is true.
Nataka kuidentify na huyo kijana mwenye amekuwa hapa mbele.
I want to identify myself, that boy who has been here.
Mi wakati nilijua hii njia,
When I knew this way,
nywele yangu ilikuwa nasikia nywele yangu iko kama hii.
I could feel my hair was that big.
Nilikuwa naogopa mpaka kutoka nje usiku.
I feared even going outside in the night.
Kwa sababu niligundua mimi ni mwenye dhambi.
Because I knew I am a sinner.
Na Mungu akinikuta saa hii anaweza nichukua mwenye dhambi.
Then I said, if God could find me now, he could take me as a sinner.
Nilihubiriwa wakati wa kwanza nikajua ni kweli.
So the first thing I knew it was the truth.
Na siku ya pili nikapewa vitabu.
Second day I was given the message books.
Siku ya tatu nikaambia yule mwenye alinihubiria, "Twende tukatafute mtu anibatize."
The third day I was told by the one who has testified to me, let us go and find someone to baptize you.
Nilikuwa naambia sister tukiwa nyumbani, namwambia hii mambo nimekutana nayo ni ya ukweli.
I was telling the sister at home, this thing I've found are truth.
Nilikuwa naogopa mpaka kutoka nje usiku.
I even feared going out during the night.
Nisikutane na Mungu. Si Mungu sasa amekuwa wa saa hii.
So that I cannot meet God.
Kwa sababu yule Mungu anawasilishwa kwa madhehebu ni vile alikuwa akifanya na vile atafanya.
Because the God that they are, is being represented in the denomination is the God of history, but not the God who is working now.
Lakini si vile anafanya saa hii. Ule Mungu ambaye Ule Mungu ambaye tunaamini ni yule anafanya saa hii.
The God we are believing is the present God.
Anaita watu saa hii.
And He gives the Holy Spirit now, He heals now,
Anaponya watu saa hii. Ni kweli? Anajaza watu saa hii.
He fills people now, and He's amongst us.
Na ako miongoni mwetu. Ni kweli? Bwana awabariki sana.
God bless you.
So kwa sababu muda tunaona tunaanza mkutano ni kama sasa tumeanza saa hii tena imeisha.
Then it's like you have started the meeting now.
Lakini siku inakuja tutamaliza na pale. Vile ulisikia tutakuwa na mkutano ya siku kama ni hizo tano tuwe na mahali pale hivyo. Si kama siku ya tano ikifika kila mtu atakuwa na Mungu.
It's like if we will be having a 5-day meeting, it's like the fifth day, everybody will be having God.
Tutakuwa tumeita mbingu
It's like we'll have called the heavens and the heavens come down.
Na itakuja kuwa Mungu
God help us.
Bwana awabariki sana Brother Kariuki.
God bless you, Brother Kariuki.
Amen, amen. Tuimbe wimbo, hii wimbo inaitwa Useme Nami. Sisi hukuja hapa ili tunenewe. Na kusudi la kila mmoja wetu, sorry, sorry, brother.
We sing the song, Speak With Me.
Kusudi la kila mmoja wetu.
Purpose of every one of us.
Na hiyo ndio inakuwa expectation. Kama ukienda kwa mkutano uwe na expectation. Expectation yako ni Mungu akunenee.
It's good when you go to the meeting, you have matarajio.
Matarajio yako ni Mungu akunenee.
Your expectation is God to speak to you and move you forward in faith.
Akupigishe hatua katika imani na akujaze hata na haja zako za moyo wako, si ni kweli? So kuna wimbo inaitwa Useme Nami Bwana.
There is that song, Speak With Me, Lord.
Song number 30 katika nyimbo za Kiswahili. Useme nami Bwana, uninong'oneze, useme kwa upendo ati kwamba sitaachwa.
Let us pray.
Tuombeni.
Lord Jesus Christ, we come again before you this evening, Lord. Father, to commit ourselves on your hand. Thank you, Father, for the greater thing you have done in our midst. You are still, Father, in the throne of mercy, because God, you are still calling. And you are still manifesting and show, Father, you are the same God. As we hear how you call that boy, Father, in a mystery way, God, as the desire of his heart, grant it her, Lord, and fill her with yourself, because that is the only eternal, because there is no other eternal. God is eternal. And when you want to give us eternal, you give us yourself, because his eternal life is God. And the Holy Ghost is eternal, and it is a gift of God. Thank you, Father, because you are true God. Help us, Father, to obey you, because you give your Holy Ghost to those who obey you and believe you. Help us, Father, to obey, and help us, Father, to believe. And help us, Father, to walk with you, Father, when we are in this life. Thank you for to give us this true vision of eternal life. Thank you, God. In the name of your dear Son, Jesus Christ's name, we pray. Let us open the Bible. We cannot complete our lesson.
Tufungue Biblia zetu, hatuwezi maliza somo letu
Time is short.
wakati umeyoyoma.
Let me say those few words because I want you to release you early, then you go.
Nataka niwaachilie mapema ndio muende muweze,
And then, because we cannot finish,
sababu hatuwezi maliza.
we join with you next weekend at home.
Tukutane na
Who want to continue to listen, because I will complete it at home now.
tunaungana na nyinyi, tunaungana na nyinyi Jumapili ijayo nyumbani.
So you join with us, because even we are streaming at home.
Kwa hivyo
Saturday.
muungane na sisi kwa sababu pia hata sisi
Yeah, tunaendelea we are, you know, the meeting which you make so like special,
tunaendelea kusikiliza kwa mtandao. Mkutano ambao mnafanya sana kwa kipekee kama huu wa siku mbili,
like this now for 2 days. Naroko all the time you have the meeting of 2 days.
nao kila wakati kuna mkutano wa siku mbili,
Yeah, Saturday and Sunday.
Jumamosi na Jumapili.
Yeah, many years.
Miaka mingi sasa,
Many years.
miaka mingi.
Yeah. So we'll be together there.
Kwa hivyo tutakuwa pamoja huko.
Who is willing?
Kwa yule ambaye
We are not forcing anybody,
anataka, tulazimishi mtu yeyote,
but it helps many people,
lakini inasaidia watu wengi.
because even other people, they say, we are hearing you,
Watu wengine wanasema tunakusikiliza.
and huh? Yeah, tighten it. Give it me. Yes. Let us go to the book of 1 Corinthians,
Twende kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
chapter 6.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
We start paragraph 1 to 8.
Tunaanza mstari wa kwanza hadi 8.
Allow any of you having a matter against another, go to the law before the unjust, and not before the saint. Do ye not know that the saint shall judge the world? And if the world shall be judged by you, are ye unworthy to judge the small matters?
Je, mtu wa kwenu akiwa ana daawa juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Huh?
You are defeated to solve the little matter.
Mmeshindwa kukata hukumu ya vitu zilizo ndogo.
This little matter, you have already been defeated to solve that, and we will judge the world.
Mambo madogo yameshinda kuwasuluhisha, na
What about little matter?
tutakuhukumu ulimwengu. Na je, mambo madogo ya mmeshindwa kusuluhisha mambo madogo,
You are defeated even to judge that or to solve. And you are the one God looking for you to judge the world.
na wewe nyinyi ndiye Mungu anawatazamia mhukumu ulimwengu.
Now ye not that we shall judge angels, how much more things that pertain to this life?
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
If we will judge angels,
Kama tutahukumu malaika
what about the matter that pertain to this life?
na mambo ya maisha haya, je, mambo ya maisha haya?
If then you have judgment of things pertaining to this life, set them to judge who are less esteemed in the church.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa?
I speak to your shame. Is it so that there is not a wise man among you? No, not one that shall be able to judge between his brethren.
Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake?
But brother goes to law with brother, and that before the unbelievers.
Bali washtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini.
Now therefore, is it an a fault among you, because you go to law one with another? Why do you not rather take along? Why do you not rather suffer yourself to be devoured?
Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa?
Huh? Rudia?
Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Rudia.
Maana basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Nay, ye do wrong and devour and that you your brethren.
Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam, hata za ndugu zenu.
Rudia.
Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam, hata za ndugu zenu.
We sit down.
Amen.
Yesterday,
Jana
we see all authority, it is in the church.
tuliona mamlaka yote iko kwenye kanisa.
Huh?
Amen.
Anything goes wrong,
Chochote kikienda makosa ama
we must bring all the matter to the church.
lazima tulete mambo yote kwa kanisa.
Let me read another scripture.
Wacha niwasomee andiko lingine.
Let's go to the book of, because I want you to understand.
Cha tuende kitabu cha, kwa sababu nataka muelewe.
Let's go to the book First Epistle of Peter.
Cha tuende kwa waraka wa kwanza wa Petro
Chapter 4.
mlango wa 4.
I Want to read paragraph 7, 17.
Nataka kusoma mstari wa 17.
For the time is come that judgment must be at the house of God.
Amen.
And if it is first being at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God?
Amen.
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
Hukumu inaanza wapi?
Katika nyumba ya Mungu.
Amen.
It starts in the house of God.
Inaanza katika nyumba ya Mungu.
And where there is a two or three
Na mahali kuna wawili ama watatu
gathered is in their midst.
Amen.
wamekusanyika, hapo miongoni mwao, na kile mtakachofunga hapa itafungwa mbinguni.
And what you bind here, it is bind in heaven. And what you loose here is loose in heaven.
Kile mtafungua hapa imefunguliwa mbinguni.
And everything must be settled. It must be settled in here in the house of God.
Na mambo yote lazima yasuluhishwe hapa katika nyumba ya Mungu.
There is no other place.
Hakuna mahali pengine.
And how to run the house of God, we learn it according to the word of God.
Na jinsi ya kuendesha nyumba ya Mungu tunaendesha kulingana na neno la Mungu.
According to the Matthew 18,
Kulingana na Mathayo 18,
if your brother trespass against you, you go to him.
ndugu yako akikukosea unamwendea.
Huh? If you don't hear you, you take two or more.
Kama hata kusikia unachukua wengine wawili ama zaidi.
If you don't hear those three or more, then bring him to the, you bring him where?
Kama hata sikia hawa wawili ama zaidi, mlete kanisani.
To the church.
Mlete wapi? Kanisani.
Where?
Wapi?
Where judgment starts.
Mahali hukumu inaanza.
Amen. Amen.
You bring him now to the Supreme Court.
Unamleta sasa katika mahakama ya upeo.
Now to be judged.
Sasa ahukumiwe.
Amen.
Huh?
Amen.
To be judged there in that now. Because that now, it is now to do the case of that one.
Ahukumiwe sasa ni kufanya kesi ya huyo sasa.
But you cannot take the brother to the unjust.
Huwezi peleka ndugu kwa wasio haki.
Huwezi kumpeleka ndugu kwa wasio wenye haki. And then you cannot take brother to the unbeliever, to the law
Huwezi kumpeleka ndugu kwa wasioamini kwa sheria.
of the world. They are unbeliever
Sheria ya ulimwengu. Kwa ni wasioamini.
and they are unjust.
Na ni wasio haki.
You cannot take the brother there.
Huwezi mpeleka ndugu pale huko.
This is what it was written here.
Hii ndio imeandikwa hapa.
Hivyo ndivyo iliandikwa.
Hivi ndivyo imeandikwa hapa.
Even in the time of the Old Testament,
Hata katika Agano la Kale, Mungu
God, he had judges na waamuzi.
alikuwa na waamuzi.
And again, he had another city called a refuge.
Na tena
Amen.
alikuwa na mji mwingine
A refuge.
Amen.
wa
When you get problem,
Amen.
wakimbizi, eh?
you know that city.
Unajua huo mji, unakimbia huko.
You run there.
Amen.
When you run there,
Amen.
Ukikimbia huko, kuna waamuzi huko.
there is judges there. And that city, those who was living there, they are Levite.
Na mji huo, wale walikuwa wanaishi huko ni Walawi.
Amen. Amen. Asante. Thank you, Father.
They are Levite.
Ni Walawi.
They are the one to make a case.
Ni wao walikuwa wanafanya hiyo kesi.
And when you reach there, they cannot allow even the one who was after you to attack you.
Na ukifika pale hawawezi ruhusu hata yule ambaye alikuwa anakutafuta
They will do a case.
Amen.
hawawezi ruhusu
Even when you reach there,
Yes.
akufikie.
before your enemy attack you, you enter there, you say,
Hata ukifika pale
Amen.
"Now I'm okay.
kabla adui yako akufikie, unasema sasa niko salama.
I'm free."
Amen.
You can tell the enemy, even come.
Unaweza ambia adui sasa kuja.
Amen. Amen.
That is the Old Testament.
Hiyo ni Agano la Kale.
Amen.
What about today?
Na je sasa
The same.
Jesus today is our refuge.
Yesu leo ni
Amen.
Run to him and he will save you.
ndio kimbilio letu, na atakukimbilia kwake na atakuokoa.
And Jesus had judges.
Na Yesu ana waamuzi.
You cannot take brother to the court, to the law.
Huwezi chukua ndugu kwa mahakama.
Anna.
If Even another, the word say, if somebody want to take your money, let
Hata neno linasema
Let him take.
him take your money.
kama mtu anataka kukunyang'anya pesa yako, wacha achukue.
Yes. Amen.
God will deal with him.
Mungu atashughulika na yeye.
Yes.
And God again say, don't revenge.
Na Mungu tena anasema usilipishe kisasi.
Let it that to me, because I am the one who know how to revenge.
Leta hiyo kwangu, mimi ndiye ninayejua kulipiza kisasi.
Niwachie, mimi ndio najua kulipisha.
Amen.
Hata wewe hujui.
Even you don't know.
Hallelujah.
He is the one who know how he can revenge for you.
Ni yeye anajua
Amen.
You give him, he will revenge for you.
vile atakulipisia. Mpe atakulipisia.
Amen.
Huh?
Amen.
Now, how can you take sister to the unjust
Sasa unawezaje mpeleka dada kwa wasio haki
It's not according to the word.
to look for a divorce?
kutafuta talaka?
It's not according to the word. That is true.
I can close the meeting now.
Hallelujah.
I get you go home.
Hallelujah.
Naweza funga mkutano sasa niwape maneno.
Hallelujah.
How can you take brother to the unjust?
Unawezaje peleka ndugu kwa wasio haki?
Amen. That is true. Thank you, Father.
How can you take brother to your mother and your mother is unbeliever? That is unjust.
Unawezaje peleka ndugu kwa mama yako na mama yako ni asiyeamini, ni asiye haki?
Amen.
You leave your mother and your father.
Na uliacha mama yako na baba yako,
How can you take him again there?
unawezaje mpeleka tena huko?
Amen.
And you have go and you have already.
Yes.
Na tayari uliacha.
Tiga ũguo mwĩyakithagia tũnyũmba hau hakuhĩ na mami wanyu.
Amen. Amen.
Leave that character you build near your father there.
Chana na hiyo tabia ulijenga.
When the matter is, you learn there.
Chana na hiyo tabia ulijenga karibu na baba yako pale. Mama akikuinukia unakimbia huko.
Amen.
And then when you see at your home there is no sugar, you go to drink to your mother. That character you will leave it.
Ukiona kwenu hakuna sukari, kwako hakuna sukari, unaenda kukunywa chai ya sukari kwa mama yako.
Amen.
Hiyo tabia uache.
Hallelujah.
Go far.
Amen.
Enda mbali.
Amen. Help us, Lord. We will do that. Hallelujah.
Go far.
Yes.
Enda mbali.
Go far as unreached.
Help us. Yes.
Enda mbali mahali huwezi fikiwa.
Amen. Amen. That is true. Help us, Lord. Help us, Father.
He said, you leave.
Anasema utaacha, utamwacha.
Watch. Amen. Amen. Help us.
Utawaacha.
Amen. Amen.
Even I don't have problem with the people. Niyo ndio thĩinĩ ũrĩa mũkoragwo na andũ ni.
Sijui shida ni nini na watu.
I don't know the problem you have.
I don't know problem you have.
Sijui ni nini shida mnayo.
Even chicken is wise than you people.
Hata kuku ana akili kuwashinda nyinyi watu.
Ona ngũkũ ikoragwo ciĩ njũgĩ gũtũkĩra. They are wise because when he raises chick
Sababu wakati analea vifaranga,
and he teach the chick even enemy
anafundisha hata vifaranga adui
Yes.
and how to take care themselves.
na jinsi watajichunga.
Even he teaches chick the sound of the enemy.
Hata anafundisha vifaranga sauti ya adui.
And he teaches chick, don't only crack the down here all the time, you are not looking somewhere. You have to do little and look up.
Na anafundisha si kila wakati unakwaruza chini na uangalie juu, kila wakati ukwaruza unaangalia na jicho lingine huko juu.
You run
Amen. Amen. Amen.
And the mother has the sound of the enemy.
Na mama kuna sauti anatoa ya adui.
And he said that when you hear, I say, you run into the bush and hide.
Mkisikia nikisema hivyo mnakimbia kwa kichaka na kujificha.
Amen.
And he raised chick and he teach the chick how to survive.
Analea vifaranga na kuwaonyesha jinsi ya kuishi.
And they reach in a certain age.
Wanafika umri fulani
They full of feathers.
wamejaa mabawa.
Amen.
Then from there, he say, now
Sasa kutoka hapo naambia sasa
you know how to take care of yourself. I have shown you about the enemy.
mnajua vile mtajichunga.
Now don't follow me anymore.
Nimekuonyesha kuhusu adui. Sasa usinitafute tena.
Amen.
Even when we go to sleep, don't come under my wings.
Hata tukienda kulala msikuje chini ya mabawa zangu.
I was covering you to have your wings.
Nilikuwa nakufunika ili upate mabawa yako.
Don't come anymore. Go and sleep aside.
Enda ukalale kando.
Amen.
I want to produce another one.
Nataka kuzaa wengine.
Enough is enough.
Imetosha.
That is the chick.
Amen.
Huyo ni kuku.
Amen. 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 Kababa mundu wina miaka 4.
I say, now, I cannot let my son to get problem and my daughter to get problem. And then you are still in your mother house.
Siwezi ruhusu mwanangu na binti yangu apate shida. Halafu wewe bado uko kwa nyumba ya mama yako.
Wewe utoka kwa baba wanyu. You are still in your mother. You are still in your father.
Wewe uko kwa nyumba ya mama yako, wewe uko kwa baba yako.
Where did you get that character, you?
Wewe unatoa wapi hiyo tabia?
Even chicken, they are wise, they have already thrown chick.
Hata kuku wana hekima wameondoka. Amerusha vifaranga.
You have already been married.
Umeolewa.
Amen. That is
And the Bible says you leave your father, you leave. The Bible says you leave.
Na Biblia inasema utamuacha, utawaacha.
It did not say you will be near.
Biblia haijasema utakaa karibu na wao.
Amen. That is true.
It says you will leave.
Na inasema utawaacha.
Everybody he will leave, man and boy and woman. You leave.
Kila mtu atawaacha.
Me, I will leave my father.
Mwanaume na mwanamke.
And you leave your father and mother. And you leave your mother and your mother. And me, I leave my father and
Mimi ninaacha babangu na mama yangu, na wewe unaacha baba yako na mama yako.
We got to make our life.
Tunaenda tunatengeneza maisha yetu.
When we start going home, we are going as a stranger.
Tukianza kwenda nyumbani tunaenda kama wageni.
Amen.
Stranger.
Wageni.
Hallelujah. Amen. Help us, Father.
Huh?
Amen. Amen. Amen.
When they go, when they go,
Wakibishana analia hivyo. Anaenda kuambia mama.
What about you are in Mombasa? Where is mommy?
Na je, kama huko Mombasani, Mombasa mama ako wapi?
You can have patience there.
Pale unaweza vumilia.
But when mommy is near, you can't.
Lakini wakati mama yuko karibu huwezi vumilia.
Hallelujah. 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 Amen. Amen. That is true. Father, thank you. Thank you. Thank you.
Let me tell you.
Tena niwaambie.
Even me, I refuse to inherit my father. Me.
Mimi nilikataa kurithi baba yangu.
Nilikataa. I say, I don't want.
Kasema sitaki.
Let me go look mine.
Wacha niende nikatafute zangu.
Nobody will follow mine.
Kuna mtu atafuata zangu.
It's mine which I get it with my wife. I don't want yours, my father.
Ni yangu nitapata na mke wangu, sitaki yangu, yako babangu.
I don't want. He give it me my inheritance by force. There I give it my brother.
Alinipatia urithi wangu kwa nguvu na hapo hapo nikapatiana kwa ndugu yangu.
Not tomorrow.
Sio kesho, hapo hapo.
There, I give this one.
Hiyo yenye umenipatia napatia huyu.
I don't want.
Sitaki.
If I say I don't want, I don't want.
Na nikisema sitaki, sitaki.
Even today, if I say I don't want anything, I don't.
Hata leo. Nikisema sitaki kitu, sitaki.
If I say I will not eat this one, I will never eat.
Nikisema siwezi kula hii, siwezi kula nyumbani.
Home. Even if she tried to insist, I say I will not.
Hata akijaribu kufanya.
Amen. That is true. Thank you, Father. Thank you. You are what is.
Even my wife cannot pack food for me.
Hata mke wangu hawezi kuniwekea chakula ya kubeba.
For to eat. I don't want.
Sitaki.
Let her cook, put it there.
Apike.
I know my capacity.
Aweke pale kwa meza. Najua tumbo yangu ni kiasi gani.
I know my liters of my stomach.
Najua tumbo yangu inaweza beba kiasi gani.
Because I don't want to throw food.
Kwa sababu sitaki kutupa chakula.
I want to pack for myself, which I know I will finish.
Nataka kujipakulia ile ninajua nitamaliza.
Because when he pack for me, he wants me to eat all what he has already cooked.
Akinipakulia anataka nikule yote nimalize.
And my capacity liters is small.
Na
Sometimes he can pack for me according to her liter.
Uwezo wa kubeba kwa tumbo yangu ni kidogo, na anaweza pakua kulingana na uwezo wa kubeba kwa tumbo yake.
You ask her.
Muulize.
They put it there, I pack for myself.
Anaweka pale ninajipakulia.
I don't want to waste food.
Sitaki kutupa chakula.
That is true. Amen.
And you cannot insist me to enter where I don't want.
Huwezi
Huwezi kunisukumia kuingia mahali sitaki. I will never.
Kunisukumia Siwezi.
Amen.
Even when I was not a believer, I was living like that.
Hata wakati sikuwa mwaminio nilikuwa naishi hivyo.
I do something which I know I will manage it. And I will not regret.
Nafanya kitu ninajua nitaweza kufanya na
Sitaghairi.
sitaghairi.
Sitajuta.
Amen.
How can you take a brother to the law, to the court, to the unjust?
Unawezaje kupeleka ndugu kwa mahakama ya wasio haki?
Do you know even marriage?
Unajua hata ndoa,
The Spirit of God is saying, even it is not right
Roho wa Mungu anasema hata sio sawa kwenda
to go to the court or to the chief or to the DC.
kwa mahakama ama kwa chifu ama kwa
DC, I don't know you.
sisi
Yeah, to wed you
commissioner
or to give you certificate. The right place to be wed, it is the church.
awapee cheti cha ndoa.
Amen.
Mahali panapofaa pa kufunga ndoa ni kanisani.
Amen. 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 Amen.
He said the right place.
Mahali panapofaa ni kanisani pa kufunga ndoa.
Amen. Amen. Amen.
That is not right.
Sio ni sawa?
Amen. It's true. Amen.
Why you take your marriage to be given license when there is church? Why you go there?
Kwa nini unaenda kwa ndoa yako upewe cheti na kuna kanisa?
That is true. Amen.
And the church is the one who have right.
Amen.
Na kanisa ndiyo ina haki.
That is true.
It has already been allowed.
Wamepewa hiyo haki.
Amen. Thank you, Father.
Now, why if you can do that?
Thank you.
Kama unaweza kufanya hivyo, kwa nini?
Why? Why even your children, after you have got to the court and they join you, why you bring your children to us to be dedicated? Why don't you take to them?
Kwa nini baada ya wewe kwenda mahakama kwa
Aha, that is true. Amen.
Si
That is
DC
ni serikali ilikuunganisha? Si upeleke hata watoto waweke wakfu
mkaunganishwe, kwa nini ukaleta watoto basi wawekwe wakfu kwa Bwana kanisani?
that is true. That is true.
Si ungepelekea serikali waweke wakfu?
Amen. Niguo, niguo. Amen. Amen. Niguo. Amen.
Why you want to smear us with your mud?
Kwa nini unataka kutuchafua na matope yako?
Nĩkĩo ũrenda gũtũhaka ndogo?
Amen. That is true.
You go to the court and they join you to the lawyer.
Umeenda koti wakawafunganisha kwa wakili,
Wakili, he signed the certificate.
Hey.
akaweka sahihi hiyo cheti.
And then after you get children, why don't you take the children to the lawyer to dedicate, then you bring to us?
Alafu baada ya wewe kupata watoto, kwa nini usipeleke watoto kwa wakili akaweka wakfu?
Aha, that is true.
Mbona unaleta kwetu?
Amen. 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 Amen.
Where you lay the foundation, continue laying it there.
Mahali uliweka msingi, endelea. Endelea kujenga hapo.
Jenga hapo hapo maliza.
That is true. Amen. Amen. That is true.
Now, why don't you say amen?
Sasa
It is amen. It is amen.
mbona hamsemi amina?
It is amen.
You see? Instead this preacher to give you a firewood where there is no fire, he give you where there is fire, you hold it.
Badala ya huyu mhubiri kukupatia, badala huyu mhubiri kukupa kuni mahali haijachomeka, anakupatia mahali imechomeka, upande imechomeka, anakuambia ushikilie kuni.
Aroka
No mũhaka ũnyite nĩ ũregire mwena ũcio.
the word of God all the time is fire.
Amen.
Neno la Mungu kila wakati ni moto,
Amen.
He must clean it.
Amen.
lazima alisafishe,
Amen.
Because he said he will have a church
kwa sababu alisema
Amen.
without spot or wrinkle.
atakuwa na kanisa lisilo na waa wala kunyanzi.
Amen.
You cannot take the brother to the court.
Yes.
Huwezi peleka ndugu kwa mahakama,
Bring it him here.
Yes.
mlete huku hapa.
We have never been defeated to judge. And our judge is right.
Hatujawahi shindwa kwa kufanya uamuzi, na uamuzi wetu
Na hukumu yetu ni ya haki.
Amen.
hukumu yetu ni ya haki,
Ni ya haki. It is not like there.
Yes.
sio kama ya kule.
That is true. Amen.
Here there is no corner.
Hapa
Amen.
Hakuna kombo kombo.
hakuna kombo,
Because the judgment starts in the house of God.
Amen.
sababu hukumu inaanza kwa nyumba ya Mungu.
We read yesterday Matthew 18.
Tulisoma jana Mathayo 18
Eh? According to the order to follow.
kulingana na ile taratibu ya kufuata.
Yeah.
Amen.
Let's go there again.
Wacha turudi pale.
The word of God never grows old.
Neno la Mungu halizeeki
Amen. Amen.
And it is not wrong to repeat.
Yes.
na si makosa kurudia.
Yes. Amen. Thank you, Father. Thank you.
I hear one time,
Nisikia siku moja, wakati moja
In another court, people they go to the court to divorce.
Kwa mahakama ingine watu walienda kotini kufanya talaka, kutafuta talaka.
And just judge
Na hakimu mwenye asiye haki.
Asiye haki.
Yeah, hakimu asiye haki akasema siwezi tia sahihi
He said, I cannot sign divorce
talaka
because even the Bible don't allow.
kwa sababu hata Biblia hairuhusu.
God have never left without a witness.
Mungu hajawahi kaa bila shahidi.
He have never left without a witness.
Hajawahi kaa bila shahidi.
If that is unjust and he say the Bible it is not allowed.
Kama huyo ni asiye haki akasema Biblia hairuhusu, mimi siwezi.
I cannot.
Amen. Hallelujah. Amen.
Now the Bible is on you. Why you take the brother?
Sasa Biblia iko kwako.
Sister is who? It's not brother.
Kwa nini upeleke ndugu?
Brother is not brother to the sister. We are calling them what?
Dada sio ndugu. Tunawaita wandugu.
We are calling them brethren.
Tunawaita wandugu.
When I come to your home, you tell me the heathen is not here.
Nikija kwako, Unaniambia kafiri hayuko hapa.
You tell me sister, she's not here.
Unaniambia dada, dada hayuko.
When I come there, the heathen, that heathen, my husband is not here. He say, my brother is not, My brother, husband is not present.
Atasema huyo kafiri bwana yangu hayuko hapa. Atasema ndugu hayuko. Ndugu bwana yangu, ndugu yangu hayuko.
And then how come
Alafu inakuwaje?
you have take that brother to the unjust?
Umepeleka huyo ndugu kwa wasio haki.
And in the Old Testament, there must be three witnesses.
Katika Agano la Kale lazima kuwe na mashahidi watatu.
A word to be established.
Ndio neno liimarike.
Amen.
Lithibitishwe, lithibitishwe.
And today in the church we need how many witnesses?
Na leo kanisani tunahitaji mashahidi wangapi? Watatu
Three or four.
ama wanne.
The word to be
Ndio jambo lithibitishwe.
This and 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 this.
Hili na hili na hili na hili na hili na hili na hili.
The Bible says,
Biblia inasema,
Amen.
Amen.
I almost close.
Niko karibu kufunga.
The Bible says, you old, old women,
Biblia inasema, enyi wanawake wazee,
eh?
Yes.
Teach young
wafundisheni wanawake wachanga
how to behave to their husband.
jinsi ya kujiweka kwa mbele ya mabwana zao.
Amen.
Young.
Young ones.
The Bible says young.
Wanawake wachanga. Biblia inasema
Young women to teach young.
Biblia inasema wamama wachanga wasomeshe wachanga.
Wale wazee.
Wazee.
Wamama wazee.
Sisters, those old in faith.
Dada wale wazee kwa imani.
Married, do know how
Wafundishe wale wachanga ambayo wameshaolewa wajue vile watajiweka, vile wataweka mabwana zao.
That scripture. Why that scripture we read? In it, yeah?
Titus.
Is it Titus or James?
I think Titus.
Titus.
Let's see it. Then we see those old women, why they are not doing that, they are lazy. I am aiming somewhere.
Ninaelekea
I am aiming somewhere.
Nalenga mahali.
If you get to tell me, what is they are lazy? They have already failed their duty.
Yeah, wamama wazee wameshindwa na kazi yao.
Let me give you example.
Two.
Eh? You have produced children one year after one year. And it's not bad.
Umezaa watoto kila mwaka.
Then who can help?
Na sio mbaya.
Who can help one when they are in fire?
Sasa nani anaweza saidia mwingine kwa moto?
Nani atatoa mwingine kwa moto? And I don't say it's bad.
Na sijasema ni mbaya.
It is only example.
Ni mfano nimetoa.
Who can take one of the fire?
Nani anaweza toa mwingine kwa moto?
Hakuna. Is that true?
Ni kweli hiyo?
We are together.
Tuko pamoja?
Okay.
Sawa.
I was married yesterday about one week or one month.
Nimeoa mwezi mmoja uliopita ama juma moja lililopita.
And the difference of me and your marriage, it is 3 months.
Na tofauti ya ndoa yangu na yako ni miezi 3.
And when things goes wrong, I got to get who Married about 3 months ahead of me.
Na mambo yakienda mrama,
Is the one now to come to show me how I can behave with my husband.
Ninaenda kutafuta yule amenitangulia kuoa miezi 3, kumuuliza vile nitakaa na bwana, nitakaa na bwana wangu.
Is another fire. Shida kubwa. Moto utawaka zaidi. Moto itawaka zaidi. Amen. Amen. Shida zaidi.
Who will help one another to rescue somebody to the fire?
Nani atasaidia mwingine? Kuokoa mwingine kwa moto?
Moto utatumbukia wote.
You don't know how to behave with your husband,
Hujui vile utajiweka kwa bwana wako,
and you go to bring another one.
kwa mume wako, alafu naenda kuleta mwingine.
Even other jobs,
Hata kazi zingine,
even when they need somebody to be employed, they say this, we need somebody have 10 years experience.
hata wakihitaji mtu wa kuajiriwa, wanasema tunahitaji mtu ako na ujuzi wa miaka 10.
That is the first one.
Qualification first, 10 years experience.
Ujuzi wa miaka 10.
Yes.
If you have experience of 2 years, you already disqualified that job.
Kama una ujuzi wa miaka 2
Yes.
Don't even try to apply.
umeanguka, huwezi pata hiyo kazi. Hata usijaribu kutafuta hiyo kazi.
Yes. That is
Even it is five, don't.
Yeah.
Hata kama uko na ujuzi wa miaka 5 usijaribu kutafuta hiyo kazi.
They need somebody have 10 years experience.
Wanahitaji mtu ako na ujuzi wa miaka 10.
You have never even finished 10, even 3 years in marriage.
Hujamaliza hata miaka 3 katika ndoa.
You don't have experience of home.
Huna ujuzi wa nyumba.
And you are the one going to correct.
Na ni wewe unaenda kusahihisha.
Are you making it to stand or are you making it to fall down?
It will fall down.
Unafanya hiyo ndoa isimame ama ianguke.
Itabomoka yote. Yote. Amen.
Are the one you are calling?
Huyo ndiye mnamuita.
Titus?
2, 3.
Hallelujah.
2, 3.
Titus. Titus chapter 2, verse 1.
3, verse 3. 3.
But I speak thou to the things which become sound doctrine,
Amen. Amen.
that the aged men be sober, grave tempered, sound in faith, in charity, in patience.
Sober. Yeah. Amen. Amen. Amen.
The aged women likewise, that they be in behaviors as becometh holiness, not falsely accusers, not give too much wine, teachers of good things, that they may teach the young women to be sober, to love their husband, to love their children,
Things. Amen. The young. Sober. Amen. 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 That is
to be discreet, chaste, keepers at home, good obedience to their own husband, that the word of God be not blasphemed.
at home. Be. Amen.
You young men likewise exhort to be sober-minded.
Minded.
In all things shew yourself a pattern of good work, in doctrine, showing an uncorruptness, gravity, sincerity.
Amen. Amen. Amen.
Then,
Amen. That is true. We have failed. We have failed. Lord, help us. Help us, Lord. Amen. We have failed. Amen. Help us, Lord.
and now when you want to wed, you are looking somebody of your age to be what?
Na sasa ukitaka kuoa unatafuta mtu wa rika yako
Eh? The one who now, the one who will stand for your wedding, you look somebody
awe nani? Awe mtu mwenye wa kusimamia kwa ndoa yako, kwa harusi yako, unatafuta mtu
of your age because he married recently.
wa rika yako kwa sababu alioa hivi majuzi.
You know to choose the colors.
Huh?
And then when things goes wrong, you are the one, you run to that one.
Alafu mambo yakienda mrama unakimbia kwa huyo.
And it's not old woman.
Na si mama mzee.
He will know how to handle things.
Atajua jinsi ya kusuluhisha mambo.
Nitaita yule tu alinisimamia.
I will call the one who stood with me during my wedding.
And even he don't know how to wear shoes.
Na hata hajui kuvaa viatu.
That is true. That is true.
He don't have experience of marriage.
Hana ujuzi wa ndoa.
You know experience of marriage.
Unajua ujuzi wa ndoa?
Amen.
Ask us, we tell you.
Tuulize, tutakwambia.
That is true.
It is up and down.
Ni juu na chini, juu na chini.
You sleep hungry.
Mnalala njaa.
You sleep annoyed. And then tomorrow you wake up in that same and you are there. And then now. Eh? Come now, balance. You think you know anybody because you marry. You don't know. You don't know you marry what.
Unajua mtu kwa sababu umemuoa, hujui umeoa nini.
You see only chink here and loving.
Umeona tu mashavu hapa na meno nyeupe.
New teeth. You have never seen the last one, 32, you have never seen.
Bado hujaona hiyo jina meno 32.
I tell you the truth. You don't know. You have never known anybody.
Na hujawahi jua mtu yote.
To live together.
Kuishi pamoja.
That's the time to know one another.
Hivyo ndio wakati mtajuana.
Not that when you are having there, there, there.
Sio huko mkicheka huko na huko.
Sit together.
Mkae pamoja.
There is no money.
Hakuna pesa.
Here to swear is simple.
Hapa kuapa ni rahisi.
In the time of trouble, the time of happiness, the time of sickness,
Kwa wakati wa shida, wakati wa ugonjwa, wa furaha na kadhalika.
let thing happen.
Wacha mambo haya yatukie.
Let the real thing.
Hiyo ndio sasa kitu halisi.
To say is simple.
Kusema ni rahisi.
Let it thing happen.
Wacha kitu kitendeke.
At the time you know you marry what or you are married by what.
Hapo sasa ndio utajua umeoa nini ama umeolewa na nani.
You say in the time of trouble, I am there.
Unasema wakati wa shida nitakuwa hapo.
Let the man become sick and start diarrhea.
Wacha mwanaume awe mgonjwa alafu anaanza kuhara.
I will see you go to buy what?
Nitaona utaenda kununua nini?
Baba.
Utaenda kununua Pampers.
You will see. You will see.
Anything can happen.
Chochote kinaweza kutendeka.
Yes. Yes. That is true.
Faith is not faith until tested.
Imani sio imani hadi ijaribiwe.
You must even anything, even God test Abraham.
Hata Mungu alimjaribu Ibrahimu, akajaribu wanafunzi.
Even test the disciples. Everything.
Kila kitu.
Marriage.
Ndoa
It need now thing to happen. Then you understand some, you understand one, huh?
inataka sasa mambo yatendeke, alafu ndio muelewane, uelewe mmoja kwa mwingine.
Another. You don't know you marry who or you are married by who.
Hujui umeoa nani ama uolewa na nani,
And you understand when now you say together, thing go that whatever it goes.
na unaelewa sasa mkikaa pamoja, mambo yakienda pande zote,
You will see that if you still love her or still loving you.
kama bado unampenda ama bado anakupenda.
That is true. That is
And then you go to somebody and say, me, nobody can do for me that. I can go back to my mother.
Alafu naenda kwa mtu anasema mtu hawezi kunifanyia
That's the one come now to handle your matter. He will tell why you sitting.
hiyo, nitarudi kwa mama yangu.
You go to your mother.
Hiyo ni mtu unapelekea shida yako, atakwambia enda kwa mama yako.
Stay somewhere here all the time. Eh?
Mtu kila wakati
All the time you ask me, give me this, give me this, give me this.
nipe hii, nipe hii.
How many hands I have?
Kwani nina mikono ngapi?
You will see.
He cannot even wake up and go to take a thing in the shelf. What is to send me?
Huwezi simama peke yako kaenda ukajichukulia kitu.
That's what we agree to send me all the time. He cannot even rest me rest to rest.
Hawezi hata kunipatia nafasi ya kupumzika.
You will see. That is true. You will see. You will see. Amen.
And then the time of come to understand one another, then you quarrel.
Alafu hiyo ndio mnataka kuelewana.
After that, now divorcement.
Alafu mkibishana sasa, baada ya hiyo ni talaka.
I didn't think it will be like this. I didn't think.
Sikufikiria itakuwa kama hivi.
Then you think it will be what?
Ulikuwa unafikiri itakuwa aje?
That is true. Amen.
What is the plan do you have?
Ulikuwa na mpango gani?
You think it will be easy the way you are thinking?
Nafikiri mambo yatakuwa rahisi vile ulikuwa unafikiria.
Matthew 18.
Mathayo 18.
I will close. I will not, I don't, I will close. I will not continue more. You go with that, then we will meet there on the Saturday.
Amen.
Tutakutana Jumamosi.
Amen. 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 Thank you, Father. Your word is true.
Old women. You are calling somebody have experience.
Unaita mtu mwenye ana ujuzi.
Unaenda ita mtu aliye na ujuzi.
Unaita mtu aliye na ujuzi.
And listen to me.
Na nisikilize.
Even it call somebody you know how he had her husband.
Na unamuita mtu mwenye unajua jinsi anavyo
Sometimes you are calling somebody throwing food like 10 for Do you know when we are school there's something round?
fanya bwana mume wake. Wakati mwingine unamuita mtu anamrushia wakati akiwa mita kadhaa.
It was round, which we could do. Yeah. Then you handle. If you don't know to handle it, break your fingers.
Kama hujui kushikilia utavunja mkono.
There's people in the house, in the temple.
Kuna watu kwa nyumba wanarushiana.
Eat or you don't eat, that is your own job.
Kula usikule.
Call that one.
Mwite wa aina hiyo.
He asks you what is going on. Ah, that is small matter.
Muulize
Take heed.
What did the Ahab did when he bring the matter to Jezebel about Naboth?
nini Ahabu alifanya alipoleta ile shida yake kwa Jezebel kuhusu Naboth?
What are you? Why you have the headache?
Ni nini, mbona unakaa kuumwa na kichwa?
Why don't you eat?
Mbona usile?
It is somebody there in my kingdom.
Kuna kitu pale katika ufalme wangu.
I want the farm, and he said he cannot give me.
Nataka hilo shamba, na jamaa anasema hizi nipe.
That only that.
Hilo tu.
Ah.
Alichukua kalamu, kaandika barua.
Take it and give.
Peleka mpe.
If it is not that, remove the head.
Kama sio hivyo, ondoa kichwa chake.
Imagine. You see.
Then if you married Jezebel, and is the one you go to look the matter,
Na sasa kama umeoa Jezebel na ni yeye unaenda kumuuliza suluhisho,
he will not show you how to write the letter.
hata kuonesha jinsi ya kuandika hiyo barua,
Eh? He will show you how to write.
atakuonesha.
Amen. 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 That is true.
Ati ngoinagĩra marĩa me mbere maũthamaki wa Mwathani Jesũ. Ĩ gĩtũmi tondũ twakinya tũkarĩhwo. Ĩ we nĩ haku na niĩ nĩ hakwa, wĩcokie ndu. Ĩ tondũ nya wa guo mũthenya wa ituĩ, we nĩ haku na niĩ nĩ hakwa, wĩcokie ndundu ũika. It is now you know how you are,
Ni wewe sasa ujue vile ulivyo,
because it is now upon you,
sababu ni juu yako sasa,
because now there is a judgment coming,
sababu kuna hukumu inakuja
and you will give account.
na utatoa hesabu.
Let me read that scripture.
Niwasomea andiko hilo,
Thank you, Father.
Matthew 18.
Mathayo 18.
Amen.
Brother, the Bible is here to judge and to set matter.
Ndugu, Biblia iko hapa kuhukumu na kusuluhisha mambo.
Are you getting it?
Amen.
Naipata.
15. Moreover, if their brother shall trespass against thee, go and tell him his fault.
Amen.
Between thee and him alone. Sister has trespassed you. Brother has trespassed you.
Dada amekukosea, ndugu amekukosea.
In the house, before you go to tell somebody,
Kwa nyumba, kabla hujaenda kuambia mtu mwingine,
go to him
You are
enda kwake.
or him. Go to your husband.
Enda kwake. Enda kwa mumeo.
Tell him this is not right.
yeah.
Mwambie
Tell your wife is not this right.
Amen.
mkeo hizi sahihi.
Amen.
And don't rule your house with iron.
Na usitawale nyumba yako na fimbo ya chuma.
Amen.
Rule your house with love.
Amen.
Tawala nyumba yako na upendo.
Even Jesus don't rule us with iron. He ruled us with love because he loved the church.
Hata Yesu hatutawali na fimbo ya chuma. Anatutawala na upendo kwa sababu anapenda kanisa.
Amen.
Huh?
Amen.
You know, brothers, others, they are ruling how wife like I don't know what.
Najua ndugu wengine wanatawala wake zao, sijui kama nini.
They are the one, because I have, the Bible says we must. I bring for you another one on Tuesday,
Biblia inasema
Amen.
on Saturday.
Amen. Amen.
You see, you cannot rule her like that because you have all authority.
sijui Biblia inasema nini. Nitaonyesha Jumamosi.
No.
Huwezi kumtawala kwa njia hiyo,
No.
Even Jesus have all authority to the church, but
Amen.
ni kwa sababu na mamlaka yote.
he is not ruling us that way.
Hata Yesu ana mamlaka yote juu ya kanisa, lakini hajatutawala na
Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. That is true.
Don't think your wife is your servant.
No.
usifikirie mke wako ni mtumwa
No.
Ni mtumwa wako.
wako
Hapana.
No, even dormant.
Amen. That is true. That is true.
Don't. How can you rule your body with your iron?
na si mkeka wa mlango.
Yeah.
Watatawala mwili waku na chuma.
Unawezaje tawala mwili wako na chuma?
Yeah. That is true.
How can you rule your body with a stick?
Unawezaje tawala mwili wako na fimbo?
And your wife is your body.
Yes.
Na mke wako ni mwili wako.
Yes.
And you say, now I am the one to rule. How do you rule your body with a stick?
No.
Na unasema sasa ni mimi ndiye natawala. Unatawala mwili wako na fimbo?
Hapana. No.
You do what?
Unafanya nini?
You feed.
Yes.
Unalisha.
Ninaulisha, ninaulinda, naushughulikia.
Then show me, because you are a ruler.
Nionyeshe basi wewe
Why you rule in a dictatorship?
Yes.
unatawala. Kwa nini utawale kwa kimabavu?
Yeah. Kama Hitler.
Why you don't dedicate your body?
Aha.
Kwa nini wewe
You. Urega gwatha mwĩrĩ waku ta na dictator nĩkĩ?
ulazimishi mwili wako?
That is true. Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen. Amen. Amen.
You take your body in sleeping by force.
No.
Unapeleka mwili wako kulala kwa kulazimisha?
No. Pole pole. Unauosha kwanza, una slice kidogo. That is true. Amen. That is true. That is true.
Eh?
Yeah.
Hey, what is wrong with you people?
Nini mbaya na nyinyi watu?
That is true.
You will line up with him.
Amen. Amen.
And you outside, don't listen to this. This is for here.
Na nyinyi wale wa nje msisikie hii ni ya hapa.
And if you do there, if you do that, you are guilty.
Na ukifanya hivyo una hatia.
Amen. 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 That is true. Thank you, Father. Your word is true. Amen. Amen. Amen.
Hmm?
Amen.
Tell him his fault between thee and him alone.
Alone.
Mwambie makosa.
If he shall hear thee, thou hast gained to their brother.
Amen.
Akikusikia mmepa?
Akikusikia umepata ndugu yako.
Mambo imekwisha.
Yeah, finished.
Yeah.
And because love, marriage is love
Na kwa sababu ndoa ni upendo na
and vow
Amen.
nadhiri na upendo,
and love. Love is it cover
Amen.
upendo hufunika
a lot multitude of sin.
wingi wa dhambi, wingi wa dhambi.
Amen.
Yeah.
Amen. Amen.
So other matters of the family, even it cannot reach to us.
Kwa hivyo mengine ya nyumba
Why? It cannot reach to us because of love.
Amen.
hayawezi kufikia.
Because love cover.
Kwa nini? Kwa sababu ya upendo, kwa sababu
Everything.
Cover.
upendo Mara tu unapotoa siri za nyumba yenu, kitu unapoonyesha ni kumaanisha hujawahi
Siri za kwenu ni kumaanisha you don't love your wife or you don't love your husband.
mke wako, hujawahi penda mume wako.
I tell you the truth.
Nawaambia ukweli,
Amen.
Because love cover.
sababu upendo hufunika wingi wa
Cover multitude, not little.
sio dhambi chache,
Many, many, many.
wingi,
Many, I don't know how many is.
wingi, sijui ni wingi kiasi gani,
Amen. Amen.
I don't know how many.
sijui ni wingi kiasi gani.
This love cover.
Huu upendo unafunika.
Amen.
Eh?
Amen.
If you see I don't have the clothes, you continue now remove my clothes or you cover.
Unaona, ukiona sina nguo unaendelea kunitoa ile jambo niko nayo na unanifunika.
Kunitoa nguo na kunifunika.
Unanifunika. Amen.
Where is love? Which love do you have in your family or your house?
Kwani pendo gani iko na upendo gani katika nyumba yenu?
Which love do you have?
That is true.
And you are the one gossiping your husband or you are the one gossiping your wife.
Na ni wewe unasengenya mumeo ama mkeo.
Amen.
It is only demon you have. That is not love.
Amen.
Hiyo sio upendo, ni pepo tu unazo.
Somebody you love, you go to say about evil about him.
Mtu unampenda unaenda kumsema vibaya kumuhusu.
Amen. That is demon. That is
If you love somebody, you say goodness of him.
Kama unampenda mtu unasema mazuri kumhusu.
And where there is a great love, like the man and his wife, that great, he can die for you.
Kama ni wapi kuna mume na mkewe, anaweza kufa kwa ajili yako.
A man can die for her woman or her wife. He can die
Mume anaweza kufa kwa ajili ya mke wake, anaweza
Yes.
because of love.
kwa sababu ya upendo.
And he married her because of love. And that life joined you together.
Alimuoa kwa sababu ya upendo, na hiyo upendo ikawaunganisha pamoja,
And you bound together by that love. And then it is bound in heaven.
na mkafungwa pamoja na hiyo upendo na ikafungwa mbinguni.
Amen. That is true. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
But if he will not hear thee, then take with thee one or two more, that in the mouth of two or three witness every word may be established.
Amen.
And you say you love your wife or you love your husband, and only you are
Na unasema unapenda mumeo ama mkeo,
a lawyer to fight.
na wewe ni wakili tu wa kuweka kesi.
Fight, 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 you fight, you fight, you fight anger, you fight it for yesterday, you fight even yesterday, you give me cold food, you will fight again.
Unaweka kesi, unaweka kesi, unaweka unaweka makosa, unaweka makosa. Hata jana umenipa chakula baridi, unaweka tu kesi, unaweka kesi.
Hata ukaweka faili ati ulinipatia chakula baridi jana.
Unaandika pale umeniwekea chakula baridi jana,
You fight that.
unaweka hiyo na unaweka nyingine na unaweka nyingine,
And then you fight another one. And then you fight another one. And then when it blasts, you bring it all.
alafu sasa ikilipuka unaleta hiyo mashtaka hayo yote.
Even you need a truck to help you fight.
Hata unahitaji lori likubebee mashtaka hayo,
Eh? Eh? Like Azimio with a truck going.
kama Azimio kama na lori,
With a truck of fire.
lori yenye ilikuwa na mashtaka,
I don't know where they borrow.
sijui waliomba wapi,
And full of lawyers.
na imejaa mawakili.
But when they come to the Chief Justice,
Na wakili walipofika kwa jaji mkuu
he said there is no case.
alisema hakuna kesi hapa.
Hallelujah! When you bring your truck of file for problem of husband and wife, let you come to the judge.
Ukileta lori yako ya mashtaka na mashtaka ya bwana na mke, ulete kwa jaji mkuu,
Kuja kwa wakili mkuu, jaji mkuu, the Holy Ghost.
leta kwa jaji mkuu Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost there is a judge.
Roho Mtakatifu
Supreme Court, he said, here, there is no case.
ni hakimu, atasema hapa hakuna kesi,
Haha, hatirĩ cira. There is no case here.
hapa hakuna kesi hapa,
Because the Holy Ghost, he see, there is no, it is nonsense.
kwa sababu Roho Mtakatifu anaona huu ni upuzi.
Because one thing he was, do you love her?
Anakuuliza unampenda?
That's the first qualification.
Hiyo ndio swali ya kwanza, unampenda?
Do you love him? We don't want
Hatutaki
the way you say the first, do you love me? Yes, I love you.
Vile ulisema mara ya kwanza unanipenda, ndio nakupenda.
In the presence of the judge, you say the same.
Mbele ya hakimu unasema hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Sit down and think Well, when you bring the case to me,
Kaa vizuri na ufikirie sana kabla
you come to who?
ujue kama ulete kesi ujue unaletea nani.
Somebody have experience of 40 years marriage me.
Mtu ana ujuzi wa miaka 40 katika ndoa.
Amen.
Ni yeye.
Amen.
You are joking with me.
Unacheza na yeye.
Amen. Amen. Thank you, Lord.
I know everything.
Najua kila kitu.
Amen. Thank you to
Think twice.
Fikiria mara mbili.
Thank you.
How many cases I have cancelled today?
Ni tumetupilia mbali leo.
Macira maigana twakanjwo.
Amen.
This one zero. This one zero.
Hii hakuna, hii hakuna.
This one zero. This one zero.
Amen. That is true.
What join you together?
Nini iliwaunganisha? Upendo.
Marriage is love and vow.
Ndoa ni nadhiri na upendo.
If you say it is committing adultery, or you say this, you have gone overboard.
Ukisema ni uzinzi ama useme hii, umetoka nje ya njia.
Umeenda nje.
Umeenda nje ya njia. Nje ya mipaka.
The truth is between.
Between. Amen.
Ukweli uko katikati ya njia.
Hallelujah. Amen.
Eh? If God can judge us with what we do, we cannot go to heaven.
Kama Mungu angetuhukumu na yale tunatenda, hatuwezi enda mbinguni.
The prayer of the Father say what?
Maombi ya Baba yanasema nini?
Eh? Forgive what? Forgive one another.
Kusamehe tunavyosameheana.
Why? Even you show me in your house, you don't even pray.
Nionyeshe kwa nyumba yako hata hamuombi.
You don't even pray the prayer of the Father.
Hata hamuombi ombi la
Because that finishes everything.
Amen.
Forgive what?
sababu inamaliza kila kitu.
How that prayer it has already tie you.
Samehe mmoja kwa mwingine.
Amen.
Hilo ombi limekufunga.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
We'll continue from there. Ihoya maombi la baba yetu limemaliza.
Amen.
The prayer of our Father has finished.
Kwa sababu inasema msamehe moja na kwa hivyo sasa kama hausamehi mke wako, hausamehi bwana wako, hata hiyo maombi hustahili kuomba.
Because it says we forgive one another. So if you don't forgive your wife or your husband, even that prayer you are not supposed to pray.
Amen.
Simple. Finish.
Rahisi hivyo, imekwisha.
You are disqualified.
Umekataliwa.
Hallelujah.
Amen.
Kesi imeisha.
Amen. Amen.
The case is finished.
Nonsense and foolishness, you read it.
Upuzi na upumbavu utaacha.
Amen. Amen. Amen.
Kana muthie kwa ngoma kuria gutarekanagĩrwo.
Yes.
Or you go to hell where there is no for.
Ama uende jehanamu mahali hakuna msamaha.
But in God economy, there is forgiveness
Amen. Amen.
from the depth of your heart.
Kutoka kwa kilindi cha moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
We are praying.
Amen.
Tunaomba.
Amen.
If you have something, raise your hand and say, God forgive me, have mercy upon me.
Help me, Father. I need thee, O Lord.
Most Heavenly Father, you are true God, and you will never change. We come before you, God. You see those hands up, included mine. As you say in the Bible, let men all the time, they pray, lifting their hand. That's why I lift my hand. And God, you know my heart. So God, you know every hand that is raising up. And at that hand, you know why they raise it up. God, because you are merciful God. And Father, we know even today, you will stay in the throne of mercy. Before you wake up to that mercy, you are there, Father, that Lord, to have mercy upon us. You know our nature and how we are created. And one time you are in this life, you come here to be like us. And you are tempted with all manner of temptation. But God, you didn't do any sin because you commit yourself to God. I pray, Father, at the any hand raising up way deep in their heart, accept, Lord, what they lift hard there.
To reconcile, and they have never reconciled. Father, when they reconcile and they come to you, we know you are willingly to forgive. Forgive them, Lord. And those, Father, they have never confessed their guilt. And today they have seen they are in wrong. Father, when they come before you, receive them, Lord, because you are merciful God. Father, for you are long suffering, because you don't want anybody to perish, Lord. There's a lot of questions we ask ourselves. Why I am not receiving the Holy Ghost? Because there is a condemnation in their heart. There is a life they are living, but they don't know it is wrong. But today, they know it is not right. Father, lion cannot roar without knowing there is something it has seen. God, you cannot speak without something you see it. And you know how time and how short of that time. Because now it is no so near than the time we believe. Father God, by your merciful God, forgive us our trespasses. Forgive us what we have done. Father God, I pray, let those words don't go out of their heart. When they go home, let they sit down and consider it. Let them go and pondering it and inspire them so much that, Lord, they may make everything right. Because, God, we need you. We need to feel your presence. We need to see people, children, they are born in their kingdom. We don't want anything that will not allow the Holy Ghost to flow in our midst. We want to see sick people. They are healed, Lord, because you are the one who promised. And God, we know you are merciful God. And we know, God, you are aware of blessing. When we come on your presence, we want to see people, they are not the same. Help us, Father, to repent. Help us that, Lord, we may not harden our heart anymore, because we want to get right with you, and we want to get right with everybody, Lord. I pray, Father, help me. Father, when I went to stand here, Lord, what you put in me, put it what it will help your people, what it will make people to line up with you, and to tell you how you are good, how you are gracious, and how promise you are promise you it cannot fail. Bless every one of us. There is a request here on us, Lord. There is one who will go to sit in his examination, Lord. He needs you to help. I believe, Father, you help that one who will sit down. And when he go to sit down, Father, help him, Lord. We know the prayer change. Let it change the thing. The one who was not feeling well, we know you are a healer. You say, I'm the Lord that healeth. Heal it, heal it, heal him, Lord. Because you are a healer. We claim what you promised. And we cannot be ashamed for what you promised us to us. You are the Lord that healeth. Father God, strengthen your mighty hand of healing and heal it, Lord. And I ask it, Lord, even when we're going back, Father, keep us on these highways. Protect us, Lord. Let your angel come on us, Lord, and take us back where we come from. And Lord, all those are hunger with us, fill it them. When they kneel down, hear from heaven, because they are asking what you have already promised. We believe, Lord, you hear our prayer. In the name of the Lord Jesus Christ, in name we pray.
Amen.
Till we meet